Ibrahim Traore huyu mkombozi wa Afrika, mkombozi wa Burkina Faso, ambapo pale anajulikana kama ni Masihi wa Burkina Faso au Faso's Messiah, ambaye sasa kwa namna moja ama nyingine amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Kijana mdogo lakini akili ni kubwa mno, akili kubwa mno. Yani mwamba huyu mimi nampenda sana sana kwa kweli, kwa sababu ya kuonyesha mambo kadha wa kadha ambayo amekuwa akiya expose, mambo ambayo yamekuwa yakifanyika na hawa manyang'ao. Mwanaukoo Mwafrika, majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa mambo mbalimbali, siasa za dunia, lakini na Afrika yetu kwa ujumla. Na leo bado niko Burkina Faso, na taarifa niliyonayo ni kuwa Ibrahim Traore amewaumbua Dubai na Umoja wa Kiarabu, UAE, United Emirates Arabs, ambao amewaumbua kwa kuiba dhahabu ndani ya Afrika. Kwa kuiba dhahabu ndani ya Afrika. Tunajua Afrika imepitia vipindi vingi sana vya unyonyaji. Kwanza kupitia watu, tumeona kulikuwa na biashara ya utumwa, lakini pia na rasilimali pia za Afrika pia na vyenyewe vimekuwa zikitumika kwa ajili ya kuwanufaisha watu wengine, hususani mataifa ya magharibi. Sasa hapa leo kuna jambo ambalo litakushangaza, sio mataifa tu ya magharibi, lakini pia na Umoja wa Kiarabu na wenyewe umeingia, hasa Dubai ikiwa ndo hub center ya hizi dhahabu ambazo au hizi rasilimali ambazo zinakuwa zinatoka huko Afrika. Sasa kwa taarifa nilionayo hapa ni kuwa taarifa hivi karibuni imeonyesha kuwa falme za Kiarabu nazo pia zimekuwa zikijihusisha na unyonyaji na kuchukua mabilioni ya dola kwa thamani ya dhahabu kila mwaka. Kwa hiyo huu umoja wa falme za Kiarabu umekuwa ukifanya hii kazi kwa miaka mingi sana. Na Afrika tukumbuke ndiye mzalishaji mkubwa wa dhahabu duniani. Mataifa kama vile Ghana, kama Afrika Kusini, mataifa kama Mali na Burkina Faso. Haya ni mataifa ambayo mataifa wazalishaji wakubwa sana wa dhahabu hasa huko Afrika. Haya mataifa manne ambayo nimeyataja. Lakini pia dhahabu hizi kwa taarifa za hivi punde zimekuwa zikisafirishwa mpaka Dubai, hizi dhahabu. Kwa maana yake Umoja wa Kiarabu na wenyewe umekuwa ukizinyonya nchi za Afrika. Haya yote ni Ibrahim Traore ameyaumbua, maana asingekuwa Ibrahim Traore haya yote tusingeyajua. Kwa ndo maana tunapokuwa tunamuongelea hapa uweze kuelewa, ujue jambo hili kuwa huyu mwamba ni mtu ana play role muhimu sana sana katika kulipa taarifa bara la Afrika, katika kuwaambia Waafrika na taarifa sahihi, kwa sababu lazima utake usikie taarifa na maarifa, lakini taarifa sahihi. Kwa hivyo kwa mwaka 2022 asilimia 93 ya dhahabu iliingia kiharamu Uarabuni, ilikuwa ikitokea Afrika. Hizo ni sawa na tani 435 za dhahabu ambazo thamani yake ni dola za Kimarekani bilioni, dola za Kimarekani. Hatuongelei T shillings au K shillings au Uganda shillings. Tunaongelea USD, dola za Kimarekani bilioni 35 kwa hizo tani 435 kwa mwaka 2022 pekee. Hii tunaongea mwaka huo peke yake huo. Kwa ni tani hizi zote hizi. Lakini hii ni kumaanisha asilimia 40 ya dhahabu, maana yake asilimia 12 ya dhahabu ya ulimwengu wote mzima duniani imepotelea Uarabuni pale Dubai. Lakini kwa Afrika huku ni asilimia 40 ya dhahabu mwaka 2022. Kwa viongozi wengi wa Afrika tunaona ambavyo wamekuwa wakisafiri kwenda kwenye mataifa haya ya watu wengine huko nje, kwenda kuomba misaada, kwenda kuomba mikopo. Kwa hiyo na kuwarahisishia wale wageni kuja huku kuweza kuwekeza, na wanasema ni wawekezaji, na kuwarahisishia mambo, alafu basi wakifika huku wanaanza kuchimba madini yetu kwa urahisi kabisa. Kwa sasa hapa kuna ripoti ya Swiss Report ambayo inaonyesha kwamba dhahabu ya Afrika imekuwa ni critical asset huko Dubai. Imekuwa ni asset muhimu sana huko Dubai hii dhahabu.
Ya nini? Dhahabu ya Afrika. Kwa tangu mwaka 2000 mpaka mwaka 2016 wamekuwa wakiingiza dhahabu kwa asilimia 18 mpaka asilimia 50. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa Dubai mwaka 2000 walikuwa wameingiza dhahabu kwa asilimia 18, lakini mpaka kufikia 2016 wakawa wameingiza dhahabu ya Afrika huko Uarabuni kwa asilimia 50. Na mwaka 2016 pekee Dubai au UAE, huu umoja wa Kiarabu maanake ni United Arab Emirates, hawa waliingiza dhahabu inayogharimu dola za Kimarekani bilioni 15.1. Huu ni mwaka 2016. Kumbuka nachokuambia hapa, zingatia. Huu ni mwaka 2016 waliingiza dhahabu inayogharimu dola za Kimarekani bilioni 15.1, na kiwango kikubwa sana, ni kiwango kikubwa sana ukilinganisha na mwaka 2006 ambapo walisafirisha dhahabu inayo gharimu dola za Kimarekani bilioni 1.3. Sasa hii ni mwaka 2006 walisafirisha dhahabu, na hii dhahabu kumbuke ni haramu. Yani nitakwambia vizuri hapa utaelewa. Walisafirisha 2006, walisafirisha dhahabu ambayo ilikuwa inagharimu dola za Kimarekani bilioni moja na pointi sita. No, pointi tatu, bilioni 1.3. Lakini 2016 wamesafirisha dhahabu inayogharimu dola za Kimarekani USD bilioni 15.1. Kwa unaweza ukaona ni namna gani inavyokuwa. Lakini maajabu ni kuwa dhahabu hizi hazijaonekana kwenye mifumo ya serikali za Afrika. Hii ikiwa na maana hizi dhahabu zimepelekwa kimagendo huko katika nini hizi nchi za Kiarabu, hasa hapo Dubai, kwa sababu Dubai ndio center hub ya hizi dhahabu na masoko na kila kitu pale. Kwa hizi manake zimesafirishwa, hazijaonekana kwenye data za nchi za Kiafrika kuwa wamechukua kodi kwenye hizi dhahabu. Manake hizi dhahabu zimeenda, ni utakatishaji wa dhahabu, kama vile wasikiaga utakatishaji wa fedha. Lakini ukumbuke mwaka 2015 China ndio ilikuwa inaongoza kwa kuimport dhahabu kutokea huku Afrika kuipeleka China. Lakini 2016 Dubai ili import dhahabu nyingi zaidi kutokea huku Afrika kwenda huko kwao Dubai, ikiwa ni mara mbili zaidi ya China ilivyokuwa 2015. Sasa na dhahabu hizi zinaingia, alafu baadaye dhahabu hizi zinaenda Ulaya, zinaenda Marekani na maeneo mengine. Kwa hawa wanakuwa kama ni mawakala sasa wa kuwafanyia kazi hii. Sasa kwa mfano nikupe mfano, Togo sio mzalishaji mkubwa sana wa dhahabu, lakini Togo huwa alikuwa akizalisha dhahabu yake hiyo hiyo ndogo, inachukuliwa ile dhahabu inapelekwa Burkina Faso, ambako Burkina Faso ndio mzalishaji mkubwa wa dhahabu. Hii yote ni kukwepa kodi, manake pale Togo ikitolewa ikipelekwa Burkina Faso, kodi hamna pale, kodi imekwepwa, alafu inapelekwa hapo Burkina Faso na yenyewe inasafirishwa kimagendo. Hii ndio ilikuwa sababu kubwa ya mwamba Ibrahim Traore kupiga marufuku dhahabu isitoke nje ya nchi ya Burkina Faso. Na ndio maana akajenga na benki kuu, kwa sababu kumbuke, nimekuwa nikikwambia hapa, haya mataifa haya ambayo yamekuwa ni makoloni ya Mfaransa hayana benki kuu. Kwa hiyo ikabidi Ibrahim Traore ajenge central bank pale hapo hapo Burkina Faso. Na hii benki pia wataijenga kwa ajili ya hiyo ambayo ni AES. AES manake ni ule umoja wa Sahel. Umoja wa Sahel ambao ni African Economic S inasimama badala ya nini? Okay, takumbuka. Lakini ikabidi ajenge ambayo sasa baadaye watafanya hivyo. Kwa hiyo ameepusha kwa namna hiyo, kwa sababu ndio maana alitaka dhahabu isitoke ndani ya Burkina Faso, itabaki kuwa ni mali ya benki kuu ya Burkina Faso, dhahabu hii ambayo ndio hiyo imekuwa ikienda huko. Na maana unakuta watu wa magharibi wamekuwa na hasira sana na kutaka kufanya majaribio mengi sana ya kutaka kumuua mwamba Ibrahim Traore. Lakini tani 400 kila mwaka Dubai huwa wanatakatisha, yani kila mwaka zinaingia tani 400 Dubai, ambapo sasa hii tunaita ni utakatishaji wa dhahabu katika taifa hili la nini? Taifa hili la Dubai. Kwa hiyo hii ni taarifa muhimu ambayo nimeona nikuletee. Na hii dhahabu hizi tani 400 ni kutokea katika mataifa ya Mali, kutokea Ghana na Zimbabwe, na kuingia Dubai kwa kupitia nchi ya Uganda na Rwanda.
Hapa na penyewe kuna jambo la ajabu kidogo hapa. Hii ni kupitia nchi ya Rwanda na Uganda ambazo hizi tunajulikana kama refinery, wana refine hizo dhahabu na baadaye sasa kwenda wapi? Kwenda huko katika Umoja wa Kiarabu, hasa huko Dubai. Sasa dhahabu zinasafirishwa kwa njia nyingi, kwa private jets, lakini pia kwa mabegi ambayo wasafiri wanasafiri nayo, na huko makampuni yanakuwa yameandaliwa tayari, viwanja vya ndege vimeandaliwa kwa huo mzigo unakuja, kwa huo mzigo huo upite, basi mamlaka kule zinapitisha kwa dhahabu hii inakuwa iko kule. Na ukiangalia Dubai, mpaka kuna hizi ATM mashini ambazo zenyewe ni za dhahabu. Umeona ATM ambazo ni za dhahabu. Kwa ukienda ukiingiza fedha alafu unaweza ukatoa dhahabu. Tukawa tunajiuliza hii dhahabu yote Dubai ni jangwa, wanaitoa wapi? Kumbe ni dhahabu inayotoka Afrika. Dhahabu zinasafirishwa kama nilivyokuambia hivyo kwa njia nyingi. Kumbuka dhahabu hizi huaga pia makundi ya kigaidi yanayofadhiliwa na watu wa magharibi. Mfano mataifa makubwa kama taifa la Marekani, wale ni watu ambao huwa wanafadhili pia haya makundi ya manyang'ao ambayo na yenyewe huwa wanayapa ili yaendeleze hizo shughuli za kishetani, alafu huku yakiwa yale makundi yanamiliki ile migodi. Ndio maana unakumbuka juzi juzi hapa Traore amedili na kundi moja la kigaidi pale nchini Burkina Faso, na hili kundi la kigaidi lilikuwa linamiliki migodi ya dhahabu. Dhahabu zile unadhani zilikuwa zinaenda wapi? Dhahabu hizi ndizo zinazochukuliwa kwenda huko kwenye hayo mataifa mengine. Mfano, nikupe mfano mdogo. Makundi haya mfano kama Kongo, Mali na Burkina Faso, ndio makundi haya huwa yanafadhiliwa ili kupata access kwenye migodi ya dhahabu. Hawa watu wa magharibi na hawa watu wa nje kupata migodi kwenye nini? Kwenye yani kupata access kwenye hii migodi ya dhahabu. Makundi yanakuwepo pale yakipigana. Kwa hiyo yakiwa yanapigana huko, dhahabu inaendelea kuchimbwa na dhahabu inaendelea kusafirishwa. Ndio maana unaona hawa wanakuwa na very powerful weapons, high sophisticated weapons. Haya makundi ya kigaidi yana silaha za kisasa ambazo unakaa unashangaa mpaka wakati mwingine serikali zinakuwa hazina hizo silaha, lakini makundi haya yana silaha za kisasa. Wamezitoa wapi? Ukienda utakuta zimeandikwa made in USA, ukienda utakuta zimeandikwa made in NATO, ukienda utakuta zimeandikwa made in France, made in German, made in sio wapi huko. Ndio hii matokeo yake yako namna hii. Sasa mfano DRC, Congo ni wazalishaji wakubwa sana wa dhahabu, lakini nchi ya Congo ni masikini kupita kawaida. Hii Kongo hii ni mzalishaji mkubwa wa dhahabu, lakini ni masikini kupita kawaida. Lakini dhahabu inatokea Rwanda na Uganda kabla ya kufika Dubai. Nikupe mfano mdogo. Mfano, Rwanda haina migodi ya dhahabu, lakini mwaka 2020 Rwanda peke yake ilisafirisha dhahabu ya thamani ya dola za Kimarekani milioni 542. Hii ikaibua wasiwasi kuwa okay, Rwanda tunajua hakuna migodi ya dhahabu, wamewezaje kuwa wazalishaji hii mwaka 2022 wamewezaje kuwa wazalishaji wa dhahabu inayogharimu dola za Kimarekani milioni 542? Kwa hiyo ikawa imeibua wasiwasi mkubwa kuwa dhahabu hizi je, zinatokea wapi? Hilo likawa limebaki kama fumbo la imani. Ndio maana unaona sasa Ibrahim Traore akawa amepiga marufuku dhahabu zisitoke nje ya nchi, dhahabu zibaki kwa ajili ya kulinda uchumi wa taifa la Burkina Faso. Ndio maana Ibrahim alipokuja madarakani ndio tumeona mengi, tumeambiwa mengi, tumeyasikia mengi ambayo tulikuwa hatuyajui. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika kwa kuendelea kutufuatilia na kutuamini. Mungu awabariki sana.